Amina.
Aliyoyazungumza Sheikh haya ni makubwa sana kiasi kwamba Allahu akbar, hayafanani na hii hadhara, maana hadhara yenyewe ni ndogo kuliko maneno aliyotolewa ni makubwa sana.
Allahu akbar. Allahumma salli alayhi.
Amezungumza kuhusiana na masala ya watoto, hapo ndipo alipocheza napo. Huyu kwa utaalamu tunaweza tukasema ni dokta, kwa sababu namna alivyokuwa ameipeleka ile maudhui yake, hakuzungumza mambo matano sita kiasi kwamba mtu hajui aondoke na lipi. Ye kaelezea watoto kwamba ni rasilimali, kumbe tuna maduka tumeyaachia ambayo ni watoto wetu, ndugu zangu. Lakini pointi moja kubwa sana aliyozungumza nataka kuisapoti. Kuna elimu hizi, elimu za dini ziko nyingi. Kuna elimu moja inaitwa ilmu lmantiki. Katika ilmu lmantiki mwanzo wake kabisa kuna msemo unasema al-insanu hayawanu natiku, yani mwanadamu yoyote ni mnyama, sema tu tofauti yake ni kwamba yeye azungumza. Na ukisema wanyama, ina maana hata mwanadamu, nyinyi mliosoma soma kizungu si mnajua? Ukisema wanyama hata mwanadamu anaweza kuingia, yuko kwenye fashion hiyo. Si kuna wadudu, kuna ndege, si kuna samaki, si kuna wanyama. Ala, huyu mwanadamu ni katika wanyama. Kwa hiyo ina maana mimi hapa si ni shekhe wenu, lakini mimi sizai shekhe, nazaa mtu tu kawaida, mtu kabisa, mtu tu. Shekhe Bakari naye ni shekhe wa kata, mwanachuoni mkubwa kabisa wa kiwilaya, lakini naye anazaa mwanadamu tu. Sasa hapo ndipo ninapotaka kupafikisha.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ikiwa kumbe wataalamu wanasema mtu ni mnyama anayesema, tofauti yake ni kwamba asema, na wanasema kwamba mnyama yoyote ana nini? Hebu tuendeni kwa mnyama. Mnyama lazima awe ana makucha, mnyama lazima awe ana mkia, mnyama ana meno ya chonge, tunaita kitaalamu nabu, chonge za kukamatia. Ni yale meno mawili au manne ambayo ni marefu, kazi yake ni kukamatia mnyama asiweze, yani akimkamata asiweze kutoka katika mdomo wake. Yale inaitwa meno ya chonge.
Allah akbar.
Kwa hivyo wewe mwanadamu ukizaa, wazaa mnyama sampuli ile, wazaa mtu mwenye meno ya chonge ambayo haya anatumia kuwindia wanyama wenzake. Unazaa mtu mwenye makucha, kwa makucha hayo anasaidia kukamatia wenzake. Wazaa mtu mwenye mkia, mwenye manyoya na tabia ile ya kinyama.
Naam, naam.
Kwa hivyo wewe kama mzazi sasa unatakiwa umtoe kule kwenye unyama aje kwenye uwanadamu.
Allahumma salli alayhi.
Sijui tupo pamoja hapo?
Ya mwanga.
Wazee, mimi ni mwalimu eh?
Naam, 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 naam.
Hapa sina ubao, lakini basi kama mtanielewa kidogo.
Ndio, ndio, tunakuelewa.
Wewe kama mzazi, jamani, hilo litumia litasaidia hata sio kwenye dini huku, watakapotoka awe mzuri. Fuata maneno haya. Mwanao ukishamzaa, umezaa mtu mwenye makucha kama mnyama, umezaa mtu mwenye meno ya chonge ambayo anatumia kukamatia wenzake, lakini umezaa mtu mwenye tabia ya kinyama. Kwa hiyo wewe kazi yako unatakiwa umfundishe na umtengeneze. Unapomtengeneza ukamfundisha adabu, ndio wamng'oa yale meno ya chonge asiwinde wenzake.
Naam, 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 naam.
Unapokuwa unamtengeneza vizuri, ndio unamkata makucha yale asikwafue na kukwarura na kuparuza wenzake.
Naam, naam, naam.
Unapomtengeneza vizuri, wamuondosha kwenye tabia ile ya kinyama ambayo kwamba haiendani na uwanadamu. Ukiona mtu anakwenda usiku kwenda kuiba cha mwenzake, oh, huyu ana tabia ya kinyama.
Naam, naam, naam.
Ukiona mtu kafuata mtoto wa mtu au mke wa mwenzake, oh, huyo ana tabia ya kinyama.
Ala Muhammad.
Ukiona mtu anakwenda kumpiga mwenzake bila sababu, oho, huyo ana tabia ya kinyama. Jamani, mwanielewa?
Yakuiva kabisa.
Ni hivyo.
Sadakta.
Hiyo ndio kazi ya ualimu. Kwa hiyo chunguzeni kuanzia sasa, waangalieni watoto walio waizi, utaona wameachiwa.
Allahumma sasa.
Utaona watoto walio wahuni, utaona wameachiwa, wamejikuza wenyewe, hawakulelewa, hawakutengenezwa.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli.
Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo sisi hapo tumesema. Utawaona Wakristo ambao kwamba wana uchungu na dini yao, akienda kanisani hamuachi mwanawe Jumapili, anakwenda naye, si ndio hivyo?
Kweli haita naye, haita naye kweli.
Ndivyo.
Ndio.
Tena anamfundisha akiwa mdogo, shika shilingi 100 hii, udogo wako wa 100 wewe. Anakwenda kwenda akikua kuwa, shika 500, utatazamwa na padre wewe. Sasa hivi umekwenda kwenda wewe, ukubwa wako wa 500.
Msalieni Mtume.
Allahumma.
Anakwenda kula mpaka sana mpa buku, ukitoa hapa ulipo mwanangu, ukitoa hivyo. Mashehe nao hivyo hivyo wenye uchungu na dini yao, akienda manake wakati fulani unaweza ukajifunza kwa dini nyingine. Kwa Dar es Salaam wamefanya watu mikutano dini zote mbili zile. Wakristo wanasema kwamba hebu nyinyi Wakristo tamanini huko, mnatamani nini kwa Waislamu? Na nyinyi Waislamu mnatamani nini?
Kweli.
Wakristo akasema sisi bwana, wameanza Waislamu wakasema sisi kwa Wakristo tunajifunza jambo moja. Hawa jamaa bwana, adabu yao ni kubwa sana kwa viongozi wao. Wao wakisema mchungaji, hakuna haja ya kutazama kitabu. Mchungaji kasema hii mambo, kaangalie mambo gani, si Wakorintho 5, si Mathayo 6. Hapana bwana, mchungaji kasema hilo, tunajifunza, tunawaondea wivu nyinyi kwenye hilo. Toa sadaka, wewe toa. Padre kasema utatoa si fungu la 10 utatoa hilo. Kwa wenzetu umetushinda sana. Haya, jengine nasema uchumi, wenzetu wametushinda sana uchumi. Nasema ni kweli kabisa. Wana hospitali wana nini na nini hivyo. Haya, na nyinyi Wakristo mnasemaje kwa Waislamu? Anasema bwana, tunaojifunza kwa wenzetu hawa Waislamu, ibada wako vizuri. Ikifika saa 10 alala alama, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huyu mwenye sauti ya kijani adhini, sauti nyekundu ya adhini, misikiti yote hapo. Jamaa ametushinda kwenye ibada, alhamdulillah. Basi wakazungumza kwa wakati fulani unaweza ukajifunza vitu kama hivyo yani.
Kwa mwenzio ndio.
Kwa ndugu zangu, tuyachukueni hawa wanaotuambia mashekhe.
Amina.
Hawa ni walimu, wamezungumza makubwa sana. Maneno haya sianguke chini.
Amina. Amina.
Kukaa na mtoto mpaka mtu hujui, yani mtu mwanawe hajui mwezi mzima, sijui mambo yake sifahamu, yani mwanao hafahamu mwezi mzima, sijui anakwenda kwa naishije. Hili jambo ni baya sana. Tumwachie Dokta Sheikh Abubakar ukifika wakati wake.
Amina. Amina.
Hapa tu kome, lakini tuyachukueni bana tupate faida.
Amina.
Sisi tumefupiza kivisomo kidogo ili tupate faida nyingi.
Amina. Amina.
Kwa sababu huyo aliyekufa ni mwanachama mwenzetu. Mambo ana wanachama shekhe, ndio mzee Rashid upo hivyo hivyo.
Kweli.
Wakija wakifa wewe mganga, tunakuja na mifuko yetu na nini inshallah. Hivyo hivyo.
Salu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa huyu mwanachama bwana imo. Nafikiri wewe huswali swali unataka kufanya kila jambo, shubutu, toe pesa nyingi. Kwa hiyo inshallah taala.
Allah.